To be honest, it's a throw for me. As in,
That's blunt.
yeah, it's a gote. I don't know if I went to the wrong side of the soko ama nini. Hi guys, how are you doing? Hoping you're doing well. How is your Friday coming along? Mine is coming along great. Na sijui mbona na feel kama leo ni Saturday. So for the very first time nimekuja soko, nimekuja hii soko ya Kiambu. So I just want to share with you guys my experience, because I've heard about it so many times, but I've never come here myself. I always have someone doing shopping for me, but leo nikasema wacha nijilete, na leo nimekuja with my nanny and Taji. So wacha tuone venye kutaenda. Taji ameniona nikivaa boots akasema hataki, akazitoa. So we are ready. Hi guys, so tulikuja hapa na slippers. Tulifikiria ati soko ni kwa mama yetu. Ndio sisi tumebuy boots, auntie amebuy boots, mimi nimebuy boots. Taji ndio huyo. Taji, say hi. Nzuri. Haujafinya shika simu hivi.
Hebu tengeneza vizuri.
Wacha nikuonyeshe kurekod ni hivi.
Nifinye.
Nimemfunga vizuri hivi.
Ha?
Nimemfunga vizuri.
Ah, hebu funga tena.
Nyuma.
Funga tena vizuri. Eh, ni hivyo. Sasa unafungaje?
Ati?
Ni hivyo.
Hata anguka kwa sawa.
Haiko sawa.
Ni hivyo.
Sasa nifinye tena.
Finya uzime. Taji, usinitoe nywele, unasikia? Unasikia? Hi guys, so we are done with the shopping. Let me tell you, it was such a bad idea to come here, first of all with slippers, and secondly kuja hapa na Taji, but I wanted to come here so that I can show our nanny where she can be coming for shopping. Lakini acha nikwambie mgongo imeuma kubeba huyu mtu. Sema hi. So niko hapa kwa car wash nangojea gari imaliziwe so that we can go home, but it's been amazing. And then I've realized hakuna a very big difference between soko za mtaa na hii soko. But hii ni soko ya Kiambu by the way. But at least you get fresh things and variety and you know ziko zinakaa tu sawa. Hey, lakini wacha niwaambie hii mgongo inaniuma man, lakini it was worth it, it was worth it. And for those of you who are wondering, mbona umeng'ara hivi, umejipaka makeup, umevaa wig ukienda sokoni? It's because there's somewhere we are going, or let me just say where we're going. We are going to finally show Shosho her house, her newly renovated house. So that's why I'm looking like this. Nafaa tu kufika home kaa tumeondoka. Lakini vile nimesema hata siko sure. Unajua nilikuwa nimebeba Taji mpaka ikabidi nishuke hii nywele ikam hii side because nywele ilikuwa inamsumbua. But I had fun. I think this is like sensory play, is it? For Taji. Anaget kuona watu wengi, anaget ku experience soko and all that. So, mama,